Yo yo, e bwana e, mambo vipi? Yo, nataka ni kusurprise kidogo hapa kuhusu habari za jezi ya Yanga. Hapo jana klabu ya Yanga imefanikiwa kuzindua jezi zake ikiwa imeanza na home kit ambayo ni ya kijani, imezindua jezi ya njano ambayo ina njano na nyeusi, hii ni kama away kit. Yanga imefanikiwa kutengeneza jezi hizo kutumia mamodo wake, pia imetumia wafanyakazi wake mbalimbali katika kutambulisha uzi wao. Pia Yanga imetambulisha uzi wa tatu, third kit, kwa mwaka 2025 2026. Huu ni uzi wao mweusi ambao mara nyingi Yanga wamekuwa wakionyesha ubunifu mbalimbali katika jezi zao hizi mpya. Klabu ya Yanga pia imefanikiwa kuzindua jezi hizo. Sasa nataka nikupe mambo matatu yenye ubora sana katika jezi hizi hapa za wananchi. E bwana, hizi jezi za wananchi ukiziangalia au ukizingatia kwa namna fulani, unaweza ukaona ni jezi fulani ambazo zina utofauti sana, kutokana na kwamba material yaliyotumika katika jezi hizi ni material ambayo ni very classic kutumika kwa na ni mara chache sana au nadra sana kukuta yakitumika kwa jezi za Tanzania. E bwana, hizi jezi ni kali, asikwambie mtu. Licha ya utani wa jadi ambao umekuwa ukiendelea, lakini jezi hizi hapa ni bora sana, hivyo nakushauri upate kuziona zaidi, upate kujua.
Watu wanashusha magorime.